Mkurugenzi, kwa mwaka huu pia tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa.
Ndio.
Maandiko mbalimbali ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii wanasema uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura hauhusiani na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2024.
Ndio. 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 Ndio.
Nini hasa, yani utofauti wake uko vipi? Yani kwa nini tume haihusishi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Sawa. Sawa. Nakushukuru sana. Ukisoma ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Bunge litatunga sheria itakayofanya tume itimize majukumu yake. Ukisoma sheria sasa ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 na ya madiwani na uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 imeweka majukumu ya tume. Mojawapo ni jukumu la kusimamia na kuratibu uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Imeweka kazi ya kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa hapo sheria itapotungwa na Bunge. Lakini kwa sasa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa namba 287 na 288, uchaguzi wa serikali za mitaa unaratibiwa na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa. Sasa kwa sasa sisi daftari letu ni la kudumu, ndio maana tunafanya marekebisho mara kwa mara, halitahusika na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu kwa mujibu wa ibara 74 ibara ndogo ya kwanza inasema tume itaandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Ukienda ibara 74 ibara ya ndogo 6 C inasema uchaguzi wa rais wa uchaguzi wa madiwani kwa Tanzania bara. Lakini TAMISEMI wao wanaandikaga orodha ya daftari la wapiga kura, sio daftari la wapiga kura. TAMISEMI wataandikisha orodha ya daftari la wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo havihusiani wala haviingiliani. Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa unaratibiwa na unasimamiwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, na uchaguzi wa rais wa bunge la madiwani unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba na mujibu wa sheria. Kwa hiyo mpaka wake huko hapo. Na uchaguzi wa mwaka huu 2020 2024 utaratibiwa na serikali za mitaa kwa maana TAMISEMI, na uchaguzi wa mwakani utaratibiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asante.